Kila wakati anafanya matata. Kama nyoka, kama nyoka. Yule Juma Shabani. Sheikh, ile ni balaa. Ni level ya kucheza Barcelona.
Za goli 1-0, lakini yote kwa yote mpira ili ukamilike ni lazima dakika 90 pia zichezwe na ziweze kukamilika. Yahaya Njenge, kitu gani ambacho pengine unaweza ukaamini kimekuwa sehemu ya sisi kushindwa kupata matokeo licha ya kutengeneza nafasi kipindi cha kwanza chote cha dakika 45?
Nafikiri jibu moja rahisi na fupi unaweza kusema ni kuto kuwa makini kwenye matumizi ya nafasi ambazo tumetengeneza. Nadhani ndio jambo ambalo kwa yoyote aliyeangalia mpira, kitu cha kwanza ambacho atakuwa amekiona kwa haraka ni matumizi mabovu ama kukosa umakini kwenye eneo la mwisho kwenye matumizi ya nafasi. First half nafikiri tulikuwa na nafasi karibu tatu ambazo kama tungeweza kuzitumia vizuri, hata nafasi mbili kati ya zile tatu, manake tungekuwa tuna magoli mawili tayari. Kuna nafasi kwa Boko, kuna nafasi mbili nafikiri ambazo zilitokea kwa Msuva.
Simon.
Hizo ni zile ambazo ni clear chances ambazo zilikuwa zimeonekana, ukiachilia mbali zile ambazo zilikuwa zinaonekana kidogo zina mazingira ambayo ni magumu kwa kiasi fulani, lakini kikubwa ni hizo nafasi ambazo zimepotea. Ukiangalia namna mchezo mzima tulivyocheza, kusema ukweli, kwa kiasi kikubwa mimi naweza binafsi mimi sitaki kumweka kabisa kwenye lawama mwalimu haswa kwenye maamuzi ya namna alivyochagua kikosi chake ambacho kinaanza. Nadhani alichagua kikosi ambacho kilikwenda kumpa majibu sahihi kiutendaji, isipokuwa eneo pekee ambalo lilionekana kuwa na challenge kwa kiasi kikubwa ni ili eneo la mwisho, jambo ambalo sasa katika hali ya kawaida ni ngumu kumuonyeshea mwalimu kidole kwa swala la mchezaji kutotumia nafasi ya kufunga, hasa kwa wachezaji ambao wamekuwa pia na tabia ya kutumia hizo nafasi. Kwa mfano mtu kama Simon Msuva ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakifunga magoli muhimu ya Stars, lakini leo hakuwa na siku nzuri. Boko halikadhalika ni kati ya wachezaji ambao wamekuwa wakifunga magoli muhimu kwa timu ya taifa, lakini leo pia hakuwa na siku nzuri. Kwa hiyo mimi naweza kusema kilichotuhukumu na pengine kinachoweza kikatufanya tuzungumze story nyingi nyingine ni washambuliaji wetu walio wengi kuwa na siku mbaya kazini, kwa sababu nao pia unajua ni mwisho wa siku ni binadamu. Hao hao ndio ambao huwa wanatupa furaha kwenye baadhi ya nyakati, na hao hao ndipo ambapo pale inapotokea mazingira yanakuwa magumu wanatunyima furaha. Lakini ukiangalia wenzetu nafikiri nafasi muhimu zaidi walioipata ni ile moja ambayo waliitumia, nayo ukiangalia unaweza ukampa zaidi credit tu mchezaji aligeuza kuwa nafasi, hata tunaweza kuita ni half chance, kwa sababu haikuwa clear chance ambayo kila mtu anatarajia kuona labda atakwenda kufunga. Alitumia vizuri mapungufu ambayo yalijitokeza upande wa kulia kwetu sisi ambako ni kushoto kwake yeye, baada ya sisi kuwa tumefocus zaidi kwenye kuwashambulia wapinzani wetu. Maana yake idadi kubwa ya wachezaji wa Stars walikuwa wamesogea zaidi kwenye eneo la mpinzani. Matokeo yake wakajikuta wamebaki Bakari Mwamnyeto pamoja na Dickson Job, wakajaribu kupambana kujaribu kuziba ule mwanya, lakini mwisho wa siku ikashindikana na kevu ambayo aliipiga jamaa anaitwa Mounié, Priva Steve Mounié kapiga kevu ambayo nafikiri amedhihirisha ubora na pengine alionao tofauti labda na wachezaji ambao pengine wapo katika kikosi chetu. Ameshacheza England yule, leo hii anacheza ligi kuu nchini Ufaransa. Kwa hiyo ni kati ya wachezaji wakubwa na hata matumizi yake ya nafasi yanadhihirisha ule ukubwa wake. Haikuwa nafasi clear, lakini aliweza kuitumia, na mwisho wa siku baada ya wao kupata goli, focus yao sasa ikawa ni kuhakikisha kwamba sisi hatutengenezi tena zile clear chance. Na ndio maana uliona second half kwa kiasi kikubwa tulikuwa tunacheza sana kwenye eneo lao, lakini ilikuwa hatuonekani kama tunafanikiwa kutengeneza zile nafasi za kufunga. Unajikuta ana drive mchezaji wetu mpira, na kwa mfano mtu kama Samatta ana drive, anaingia nao mpira kwenye eneo la hatari.
Sawa. Ndio.
Tuna wachezaji wengi sisi, lakini ukiangalia wao wanakuwa na karibu wachezaji sita ambao wako ndani ya box. Matokeo yake namna ya kutengeneza nafasi ya mtu kufunga ilikuwa inakuwa ngumu. Kwa hiyo kama tungeweza kuiua mechi mapema first half, nafikiri tungekuwa leo tunazungumza story nyingine muda huu, lakini kwa sababu hilo lilishindikana na plan ya wapinzani wetu walikuja wakiwa wanatuheshimu, na ndio maana baada ya kupata goli moja focus yao ikawa ni kuhakikisha wanalinda lile goli moja, mambo yasivurugike, na hasa baada ya kuona Mazingira ambayo tuliwapa kwenye kipindi cha kwanza tulipata nafasi ambayo tukashindwa kutumia. Kwa hiyo hawakutaka tena second half ile hali ijirudie, na wakajikuta wanafanikiwa kwamba wanaziba mianya yote, wakaweza kupata alama zote tatu mwisho wa siku, na football ilikuwa hivyo. Lakini kwangu sitaki kumuonyeshea kidole Mwalimu Kim kwa hiki ambacho kimetokea.
Priva, kipindi cha pili hatukutengeneza nafasi kama ilivyo kipindi cha kwanza. Maana yake kikosi ambacho kilianza kilikuwa kina uwezo wa kusahihisha makosa yake kama tu mwalimu angeliona hilo. Inaonekana mabadiliko aliyoyafanya yalikuwa sehemu ya matokeo ambayo tumeyapata kwenye dakika 90, kwa sababu nilitegemea na mtaniweka sawa kwamba kwa sababu hakuna makosa ya kiuchezaji ambayo yameonekana, bali matumizi mabaya ya nafasi, kuto kuzitumia, ingekuwa ndio homework ya mwalimu anapokwenda kwenye mabadiliko na wachezaji wake, kwamba hatuchezi vibaya lakini hatutumii nafasi, tunafanya nini uwanjani? Kwa tunarudi twende tukafanye tukazitumie nafasi zetu. Lakini mwalimu anaonekana kufanyia mabadiliko kikosi ambacho kilikuwa kina mapungufu, bali kilikuwa kinashindwa kutumia nafasi, na hiyo ikaonekana kuwa moja ya vitu ambavyo vimetukwamisha kwenye mchezo wa leo. Priva,
Kwenye ufanyaji wa substitution ni kama kufanya biashara. Kuna wakati itakubali na kuna wakati itakataa.
itakataa,
Na kama sababu ambazo mwalimu Kimu alizifanya kama zingepata matokeo chanya, nadhani mjadala pia ungekuwa tofauti. Lakini kwa kuwa alichokiplan au alichokiwaza hakikwenda sawa, ndio maana tumepata hoja ya namna hii.
ungebadilika
Ni kweli kwangu mimi kipindi cha kwanza Njenge timu ilikuwa na flow nzuri sana, kuanzia kwa bwana mdogo Nova Dismas ambaye mechi ya Kongo alifunga, ilikuwa ni Kongo na Madagascar alifunga. Lakini mechi ya leo pia alitengeneza pasi tatu muhimu sana ambazo kama matumizi yake yangefanyika ipasavyo, nadhani leo tungekuwa tunamzungumzia kama shujaa ambaye ameweza kutengeneza timu kupata mafanikio. Alitengeneza pasi ambayo Msuva kwa bahati mbaya wakati anakwenda kumalizia ile pasi ya kuinua macho, yeye alipress akiamini kwamba ameshamaliza kazi, kumbe mabeki wa Benin bado hawakukata tamaa. Is not over, it's over.
until
Kwa hiyo wale yani baada ya kipa kupitwa, Msuva akaamini kwamba golini hakuna mtu tena, kwa hiyo akaamua kupress. Lakini wale kwa profile ya wachezaji ambao tunao, amini ambao wanao Benin, wanaamini kwamba mpaka dakika mwisho lolote linaweza likatokea.
tokea
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kipindi cha kwanza tulicheza vizuri, wachezaji wetu walikuwa na performance nzuri. Shida niliona ni kwenye sehemu ya wachezaji watatu wa juu, kwamba katika wale washambuliaji watatu wa juu, kwa maoni yangu mimi, mmoja ndo alipaswa kuondoka kipindi cha pili, kwa sababu kama tunatengeneza nafasi tatu muhimu tumeshindwa kuzitumia, tunahitaji kumpunguza mmoja. Na kwa maoni yangu John Bocco si mshambuliaji ambaye anapenda kusimama kusubiria mipira. Ni mshambuliaji anapenda kutembea, atoke pembeni, atoke katikati, lakini anapenda kutembea. Unapomweka Bocco asimame, huwezi kuona ule ubora wake. Na ndio maana leo watu walikuwa wanajadili kwamba Bocco hakuwa amechangamka. Yes, kwa sababu matumizi ambayo alikuwa amepewa leo sio matumizi ambayo amekuwa akitumikia klabu yake ya Simba. Anapenda zaidi kuwa mshambuliaji ambaye anahangaika, katoka pembeni, kaenda kulia, kafanyaje. Ni yule mshambuliaji aliyechangamka. Lakini leo alikuwa amesimama eneo moja. Kwa hiyo kwangu mimi nilitegemea labda kama mwalimu alikuwa anaona uwepo wa Dennis Kibu na muhimu uwanjani, kwangu mimi mtu ambaye alipaswa kumpisha Dennis Kibu alikuwa ni namba 9 wa timu. Ili sasa kama Samatta angeenda katikati, kwa sababu Samatta alikuwa anakaa na mpira, alikuwa na hold, alikuwa anatengeneza ule ubora wa Samatta kutembea na mpira na kukaa na mpira, kama angeenda shimoni, aidha tungepata penati au angeweza kufunga mipira kichwa, kwa sababu ya ubora alionao wa kupiga vichwa. Si yeye atoke tena pembeni kwenda kupiga cross, kwa sababu yeye tunajua ni mzuri kwenye matumizi ya mipira ya kichwa.
kabisa.
Lakini ukiachilia mbali hilo, sikuona sababu za kuwa na John Bocco uwanjani, Dennis Kibu uwanjani pamoja na Mbwana Samatta, wote yani washambuliaji watatu. Halafu katika eneo la katikati unamwacha Mzamiru peke yake pamoja na Faisal Salum, ambapo Faisal bado alikuwa na hamu ya kutaka kwenda kufunga, alikuwa muda mwingi anatoka kwenda kujaribu kupress team kwenda kushambulia. Kwa kwangu mimi inawezekana hiyo ikawa sababu, lakini bado tunarudi pale pale kwamba hawakuwa wachezaji wabaya walioingia uwanjani, lakini naona kama mwalimu alilazimisha sana tupate matokeo, ingawa flow ya kwanza kipindi cha kwanza tulicheza vizuri sana. Ukirudi kwenye ubora sasa wa Benin, Kwa sababu lazima tuheshimu wapinzani wetu, kwamba hata kama kuna kasoro tumeziona kwetu, lazima wapinzani wetu tuwaheshimu. Ukimtazama huyu Steve Mounié ambaye Njenga amemtaja, anawakilisha mfumo ambao uko Benini wa kisoka. Wachezaji wengi wa Benini wameanzia maisha soka Ulaya, wengi. Ukitazama asilimia kubwa kikosi cha leo au kikosi ambacho kiliitwa ni wachezaji 7 tu wametokea Benin.
Wachezaji 7.
Wachezaji wengine takribani 10 wamecheza ligi kuu ya Ufaransa au wanacheza ligi kuu ya Ufaransa. Huyu mfungaji wa goli ambaye tumemwona leo kaenda Ufaransa akiwa na miaka 4
ya kuzaliwa.
Akaenda kufanya akaanza katika klabu ya Montpellier kwenye academy, baadaye akakua akapelekwa Nimes ambapo alifunga magoli 13 ya ligi Nimes ya ligi kuu ya Ufaransa. Lakini baadaye akarudi Montpellier, msimu wake wa pili Montpellier anafunga magoli 13 ya ligi akiwa miongoni mwa wafungaji waliokuwa wamefunga magoli mengi katika ligi kuu ya Ufaransa. Baadaye akaja akasajiliwa na Huddersfield ambapo alivunja rekodi na kuweka rekodi ya mchezaji aliyesajiliwa ghali zaidi na klabu ya Huddersfield. Kwa hiyo unaweza kuona aina ya wachezaji ambao Benin wamekuja nao, namna ambavyo walikuwa wamerelax uwanjani, walivyofunga lile goli, namna ambavyo walizuia sisi kupata goli. Unaweza kugundua profile ama hadhi ya wachezaji ambao wako nayo imekuwa na faida kubwa. Ipi? Wamekuwa na wachezaji wengi ambao wamekulia kwenye academy za Ulaya, ambao wengi wao